Eh.
Wewe umewahi kusikia mtu amevuta bangi amekuwa na kansa?
Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Talk Show with Ann. And today we decided to visit various people at their various workplaces. Watuambie maoni yao kuhusu if today we had our Wajackoyah presidency, kungekuwa aje? Today I visited an amazing superwoman, amejituma kabisa kwa kazi. So hi ma'am.
Hi.
Hey, uko aje?
Niko poa kabisa.
Hebu nataka uongeze sauti, hiyo sio sauti yenyewe nimepata ukipiga biashara naye hapa.
Oh, mimi nakuanga na sauti. Guy.
Bas.
Eh.
So hebu anza na kuambia watu unaitwa nani?
Mi naitwa Rita Gitari kutoka Meru.
Kutoka wapi? Wow, the land of what? Miraa.
Miraa.
Ah, nani inajulikana hivyo?
Yeah. Yes.
So sasa unaona vile sahii tuko msimu wa siasa nini? Unajua watu wangapi wenye wana vie for president?
Najua watu wengi.
Tuongeze sauti.
Mmoja ni kuna baba kama Raila, kuna Ruto, kuna Wajackoyah.
Eh.
Eh,
Sasa huyo huyo watatu ndiye amekuja kukuuliza, nataka kusikia maoni yako. If today tuamke tupate tuko na Wajackoyah presidency, si ndio? Nataka uniambie kingekuwaje. For example, number one alisema akikuwa president tutakuwa tunafanya kazi siku 4 kwa wiki.
Mi hapo naona iko sawa kabisa. Siku nne kama kwanza sisi wa mama hatupumzikangi, ni kazi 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 kazi, hata hatunanga siku ya kupumzika. Sasa hapa kazi ni Monday mpaka Thursday. Sasa Friday, Saturday, Sunday tunapumzika.
Imagine.
Eh, hiyo mi naona iko sawa kabisa.
So kwako iko sawa.
Iko sawa.
Haya, number two alisema yeye akikuwa president leo bangi itakuwa legalized Kenya.
Kwanza hiyo imenibamba.
Aya.
Hey, bangi iko na pesa, bangi iko na pesa, si kama hizi kahawa, miraa nini. Bangi iko na pesa, inauzangwa tu, inakuanga inafichwa. Sasa saa hii akiingia bangi tunauza open. Sasa kwanza mi hakiingia, tunajua bangi iko na pesa, kwani tunatafuta nini? Si ni pesa? Mi ho nang'oa miraa, nang'oa nang'oa, napanda bangi. Eh, hiyo ni pesa.
So wewe home uko na miraa yako umepanda huko?
Eh, nimepanda miraa, kunaenda nang'oa napanda bangi. Yes.
Haya, namba three alisema akikuwa president tutaanza kulisha ni kama vile sasa unaona vile tunaweka ng'ombe, mbuzi, kuku, sasa tutakuwa tunaweka nyoka.
Nyoka. Nyoka unajua iko na nini? Sasa unaona nyoka iko na dawa. Kama hapa kuna vile tuna nini tunaendanga kutafuta dawa. Kwanza Kenya tunaenda tunatafuta dawa, tunaenda China. Sasa hiyo itakuwa dawa, tunajitengenezea dawa yetu hapa. So nyoka inaweza kuwa iko na dawa fulani. So hiyo dawa unaona itakuwa inatusaidia na tutazoea tu nyoka. Tukilisha nyoka tutazoea kama vile tuko na ng'ombe. Yaani ukizaliwa si ulikuwa unaogopa ng'ombe na ulirudi kuizoea, tutazoea hadi nyoka.
Tutakuwa tutaogopa.
Hey, ndio.
Kweli. Aya, vile vile amesema sasa akishakuwa corruption Kenya atahakikisha imeisha.
Yes, kwanza hiyo ni kitu mzuri. Kwanza hii Kenya ukiangalia wale watu wengi wako job ni watu wa matajiri. Sisi maskini hatuwezi enda, hatuwezi pata job sababu hatuna hiyo pesa ya hongo. No, sasa nini ikiwezekana hiyo corruption iishe kabisa, hiyo ndio furaha yetu kama Wakenya.
Aya, lakini alisema pia ukipata ukifanya corruption like you'll be sentenced to death.
Eh. Hiyo nayo hiyo hapo atafikiria tena juu sasa unaona hiyo ni mada
Hiyo kwa hivyo ni kama hiyo ukubaliani nayo.
hiyo, hapo tutaongea hapo, atafikiria hapo, atabadilisha kidogo.
Nimefurahi sana kuongea na wewe. Wacha niachane na wewe sasa, tunaona bado makastoma wanakuja. We wish you all the best. Wacha nione sasa huyo mtu mwingine next.
Haya, asante.
Ndio? Haya, bye.
Bye.
Thank you. Hey, and after kutoka kwa Rita sasa nimekuja kwa another super amazing super super woman. Huku niliwaambia wamama wanajituma, by the way, wanajituma kujituma. So nimepatana na another woman, amazing lady. So hi ma'am.
Hi, niko poa kabisa kabisa.
Uko poa? Ehe. Hebu anza na kutuambia majina yako, unafanya nini? Yeah.
Kwa majina yangu wananijua kama Penina, lakini hii mtaa yetu inaitwa biashara, najulikana Mama Supu Ngamia, kwa sababu mimi nafanya kazi ya kupika supu, na si supu tu, ni supu ya ngamia Na supu ya ngamia iko na benefits zake.
So Penina, mi umesikia kuna aspiring president anajiita George Wajackoyah. Umemsikia?
Nimemsikia.
Ehe. Nataka uniambie maoni yako kuhusu vitu kadhaa wa kadha amesema. For example, amesema number one, akikuwa president ata legalize bangi Kenya. What do you think about that?
Mi hiyo idea si kuichukua vizuri kwa sababu saa hii tuna fight na hii mambo ya kutumia drugs. Kama saa hii haijaruhusiwa na bado unasikia tuna struggle na watoto wetu wakiwa shule ni bangi bangi bangi, watoto hawasomi. Kwa hivyo sioni ikiwa good idea. Pande yangu it's not a good idea.
It's not a good idea. Okay.
Yeah.
Number two, pia alisema in case akuwe president atafanya tutaanza kukuwa tunafanya kazi 4 days per week. That is Monday to Thursday.
Hata hiyo pia sichukulii ikiwa jambo mzuri juu kama it's the Bible that says kama watu wavivu wasikule, na sasa hizi siku zingine tutakuwa tunafanya nini? Kwa hivyo an idle mind is devil's workshop. Kwa hivyo hizi siku tunakaa idle, kuna vile si poa.
Si poa. Okay, na sasa pia alisema in case he get that presidency tutaanza kufuga nyoka kama vile sasa tunafuga kuku, ng'ombe. What do you think about that? Biashara ya nyoka, unaonaje?
Ako na vitu weird, ako na vitu weird.
Eh?
Nyoka nayo mimi sishirikiani naye kabisa kabisa.
Eh?
Tu vitu twake twingi anasema maybe ako na nini zake sababu, but side yangu siwezi shirikiana na hiyo. Why snake? Kwa nini sio vitu zingine za maana? Si afadhali angesema hata ngamia, ndio kasupu kangu at least kaende level ingine.
Haya, haya.
Eh,
Vile vile sasa alisema when you elect him, corruption Kenya ata make sure imeisha, na pia akaongeza in case upatikane ukifanya corruption, you'll be sentenced to death. Yeah. What do you think about that?
Hiyo tu hapo tu ndio naweza mlunga mkono. Kama hizi zingine zote anaweza ondoa na abaki na hiyo moja, hiyo hapo tuko pamoja na yeye.
Kwa pamoja na yeye. Nimefurahi sana kuongea na yeye, lakini nilikuwa nataka waambie wananchi kitu now as we approach election. Hebu ongea na wananchi waambie.
Ile kitu ningeambia wananchi is let us keep peace, kwa sababu after elections tuta remain kuwa wale watu. Kama jirani yangu hapa ni Mjaluo, mimi hapa ni Mkikuyu, na tumekaa na amani all these days. Kwa hivyo elections comes na zinatupita. Kwa hivyo tuendelee kukaa vizuri, to maintain peace na Mungu atatubariki.
Wow, thank you very much. Na niko sure lazima tukuje kukula nini ngamia.
Amen. Nyama ya ngamia ya ndio sababu tuko vile tuko, kwa sababu ya kasupu na kanyama ya ngamia.
Yeah. Haya, thank you. Naona. Haya, asante sana.
Karibu sana.
Na after sasa nimetoka kwa Penina aka Mama Ngamia, Mama Supu ya Ngamia, nimepatana na mzee hapo akijiburudisha na kikombe ya supu ya ngamia, na nikaamua nimuulize maoni ya mwananchi nisikie kama pia yeye ako na maoni yake tofauti na ya Penina ama pia zinafanana. So habari yako mzee?
Nzuri sana,
Ehe, uko salama?
salama sana.
Eh. He, sasa nimeona unakunywa kasupu hapa. Eh.
Nakuja kunywa supu hapa kila siku, maana inatengeneza mwili. Ni arthritis.
Inatengeneza mwili kivipi hii supu ya ngamia?
Nilikuwaga na arthritis, pigwa picha kwa hospitali ya Level 4 Ruiru, ikaonekana niko na arthritis. Na tangu nianze kunywa hii supu nimeshasikia mzuri. Kwa hivyo hata naweza kuambia watu supu ya ngamia ni dawa.
Na sasa nikuulize, umesikia kuhusu huyu aspiring candidate wa president anaitwa George Wajackoyah?
Namjua, namsikia.
Sasa nilikuwa naomba unipe maoni yako kwa maana kuna vitu kadha kadha amesema akiingia atabadilisha. Nilikuwa nataka kusikia maoni yako. Ya kwanza alisema akiingia atafanya bangi ikuwe legal in Kenya. What do you think about that?
Kwa maoni yangu, kwa upande ya kazi, siwezi nikasema hiyo ni mzuri. Hiyo atafute kazi nyingine, lakini kuhusu kusema ati watu wapite bangi ama wakute bangi, hiyo wachana, hiyo ni kataa.
Kwa hivyo kulingana na wewe hiyo umekataa.
Hiyo kwa maoni yangu, hiyo sio mzuri.
Aya, vile vile alisema akiingia atafanya sasa tukuwe na ukulima wa nyoka.
Sasa nyoka ni kama ng'ombe. Ukitaka kufuga nyoka bila uoga, unaweza fuga. Kwa maana bora ni biashara, ni biashara. Nikifuga nione nitapata pesa, hiyo ni mzuri. Bora mimi sikule, nikiwa nitafuga, lakini ikiwa nitafuga iende ikakuliwa na wale wanakula, hiyo ni sawa.
Aya, kwa hivyo wewe uko sawa na hiyo?
Niko hiyo nikipatiwa
Naona
Hapo nimeta
nguvu.
Penina amekujia nini yake.
ongea ukikunywa kasupu yako isipoe.
Hiyo supu ni tamu.
Nitakaa sana.
Mi kwanza nataka nyama.
Okay, nyama ya ngamia hata maziwa ni mzuri sana.
Nyama italetwa na oda.
Oh, hata maziwa. Aya, na Wajackoyah vile vile alisema akiingia watu watakuwa wanafanya kazi kutoka Monday mpaka Thursday, siku 4 kwa wiki.
Hiyo kulingana na maoni yake, naweza kusema hiyo ni mambo yake na serikali yake. Akijipanga aone pesa itapatikana, sawa, hata ni mzuri sana tupumzike wale wameandikwa, lakini hawa hawajaandikwa, sisi tutakuwa tunaendelea na kazi watu wa kazi.
Na kazi.
Kwa hivyo hapo kulingana na kazi yake vile atapanga.
Na vile vile amesema akiingia corruption Kenya anaimaliza kabisa, na ukishikwa ukifanya corruption unakuwa sentenced to death.
Sawa, hata hiyo ndio nilikuwa nataka, yani mimi kwangu hawa bunge hawajaenda kwa bunge kupitisha mambo ya sheria ya corruption, kwa maana hawa ndio waizi. Kwa hivyo hawezi wakapitisha kitu kama hiyo, lakini ikiwa yeye ataweza hiyo iwe sheria, itakuwa mzuri, kwa maana akinyonga wawili watatu, hakuna mwizi tena, hiyo itaisha. Na mambo ya kuiba pesa ya serikali itaisha na ya serikali na uchumi itainuka, na hii mambo ya vitu kuongezwa, hii mambo ya ugumu ya nini ya mturire itakuwa chini.
Imeenda wapi?
Aki nimefurahi sana kuongea na wewe, na sasa ningetaka jambo la mwisho uongee na wananchi, kwa maana tumebakisha siku kidogo sana ndio tuingie katika uchaguzi mkuu.
Vile naweza kuambia wananchi, naweza kuwaambia hivi, tarehe 9 mwezi wa 8, mtu akienda kuchaguana, achague yule mtu anajua ako sawa, bila corruption, bila wizi, kwa maana hawa wote wote wako pale wanasema ati ni farasi wawili wako ndani ya serikali. Saa hii si watende vitendo tuone kama wataweza, kwa maana wako ndani ya serikali. Kwa hivyo watu wakichagua wachague wote wote, ule mtu anajulikana, ule ataendeleza serikali, yule atapigana na corruption.
Aya, nimefurahi sana kuongea na wewe na natumai wamesikia advice yako ambayo umewapatia. So guys, until next time from Talk Show with Ann, it's a bye bye, but we're still going to bring you more of this mpaka tufikie election. So until next time, adios muchachos.